Kuwa pamoja, kushiriki pamoja nami, anitafute. Unajua, kuandaa kama nilivyokuambia hizi ibada kuna gharama kubwa, mambo ya sound, decoration, screen, mazoezi.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo tupo, kuna wadau ambao wameanza kunisupport kwa hali na mali na maombi pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niko ready kwa watu kunisupport kufanikisha jambo hili.
Sawa sawa.
Budget ni kubwa kidogo, lakini tunamwamini Mungu.
Oh yes. Okay.
Yeah.
Kuna watu ambao huwa wanapenda sana kusupport kama hivyo, wamesikia Right Moment, wanatamani kupata labda zile kadi maalumu waweze kutoa mbegu zao ama yani, kuna watu wale huwa wanapenda hayo mazingira.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeandaje ili eneo?
Yeah, nimeweka namba yangu ya simu kwenye page pale.
Sawa sawa.
Watakutana nao, lakini pia nitahitaja pia kama kuna mtu anahitaji njia, nimwelekeze njia nzuri ya kunisupport.
Sawa sawa.
Nipo napatikana 24/7, namba yangu inafahamika, 0714 14 09 89, 0714 14 09 89.
Oh yes. 0714 14 09 89, 0714 14 09 89.
Atanitafuta humo na atawasilisha kile ambacho Mungu anaona anazungumza naye kwa mimi kufanikisha hili jambo.
Oh yes. Okay.
Yeah.
Tayari umeshaweka wazi waimbaji ambao mtakuwa pamoja katika Right Moment?
Yeah, bado sijaanza ku reveal, lakini nimeshaanza kuwasiliana na waimbaji ambao na uhakika watawabariki sana siku hiyo.
Bado. Okay, sawa.
Yeah.
Umesapoti wengi sana. Kuna kitu najaribu kukitazama na nitakuja ili nione wale ambao umekuwa unawasapoti wapo na wewe.
Yeah, namshukuru Mungu, watu wengi ambao nimekuwa nikiwasupport wamekuwa na mwitikio chanya kwenye jambo langu, kwa sababu mimi sina mlengo wowote, wanasema si mlengo wa kulia wala kushoto.
Wow. Wow. Yeah.
Kwa ninafanya kazi na wote.
Ndio.
Kwa hiyo wote ambao wamekuwa wakinisupport na nikiwasupport wako tayari kusimama pamoja na mimi.
Oh yes.
Yeah, namshukuru Mungu
Sawa sawa. Una enjoy kufanya mziki?
sana, na tena sio mziki tu, na enjoy kutumika nikiwa kijana na nikimtukuza Mungu.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Vijana wengi wanapotumika katika ile eneo, kuna watu ambao wana mtazamo tofauti na kusema hawa vijana hawajaokoka bali wamebarikiwa tu kuwa na sauti nzuri. Hiki kitu najua pia umekuwa unakutana nacho.
Yeah.
Mionekano yenu, mnavovaa na nini, mtu anasema, "Hey, huyu vipi?"
Yeah.
Hili swala huwa unaishi nao vipi watu wa namna hii?
Mimi naheshimu mitazamo ya watu.
Sawa sawa.
Unajua huwezi kukosoa mtazamo wa mtu.
Ndio.
Lakini mimi naamini kweli anaifahamu Mungu ambaye yupo ndani yangu na ananitumia.
Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo huyo ndo anaijua kweli. Kwa hiyo watu kukosoa ni jambo la kawaida.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huwezi kushindana na maneno ya watu.
Ni kweli kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Bana, poa sana. Mimi nimefurahi kwa time yako Beda.
Asante sana.
Yeah, karibu tena.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nawapenda sana.
Asante sana. Bana, huyo ni Beda Andrew, tumefahamu machache kutoka kwake kwa uzuri sana. Tuendelee kumfuatilia kwenye YouTube channel yake, kwenye digital platforms mbalimbali kwa jina la Beda Andrew, na hakika ni baraka sana leo. Mwana Fresh Girl amepata hilo na amekuja hapa Ngome ya Yesu, na nikukumbushe tu huyu ndo alikuwa jaji katika yale mashindano ya waimbaji hapa Ngome ya Yesu katika mkesha wa kwanza kabisa tuliofanya hapa. Huwa na kumbukumbu nzuri sana. So leo tumepiga naye story na tumeweza kumfahamu kwa uzuri kabisa. Ni saa 8 dakika 2 kwa saa za Afrika Mashariki. Shukrani kwa nyote ambao mmekuwa pamoja na mimi, na ni wakati wa kupata mapumziko mafupi. Tutarejea kuendelea na matangazo ya ibada. Mimi ni Boniface Magupa.